Bwana, ishu ya Inonga bado ni ngumu, na kama mambo yakienda tofauti au ndivyo sivyo, inaweza ikawa kama ishu ya Faisali alipokuwa akitaka kuondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Kweli juu akaganda sekunde count 1 2 3 4 5.
Tukumbuke pale ambapo kwa ishu ya Inonga ipo kama ifuatavyo.
Wow!
Uongozi wa klabu ya Simba wao wamemwambia kwamba beki huyo Inonga kwamba anatakiwa kuchagua mambo mawili.
Maridadi kwelikweli, kitu za kigaidi bao linafungwa kama Ulaya UFA
Mmoja ni kuviambia vilabu vinavyomtaka kuja kutoa dola 600 zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania ili kumruhusu kuondoka ndani ya klabu hiyo.
Champions League, lakini NBC Premier League, ligi bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Mbili ni kubaki kutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja uliobaki.
Tazama reaction kali,
Kumbuka alisaini mkataba wa kuondoka ndani ya klabu ambapo mkataba wake unatamatika 2025.
amekwenda juu akaganda sekunde count 1
Aliweza kusaini mkataba huo na picha yake utaona hapo.
2 3 4 5. Wow!
Sasa mahusiano kati ya Simba na Inonga sio mazuri sana kwa sasa.
Maridadi kwelikweli, kitu za kigaidi.
Baada ya hivi karibuni Inonga aliweza kuondolewa kwenye kikosi cha Simba kwa tuhuma za kucheza chini ya kiwango na kuvunja mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Yanga, akishinikiza klabu hiyo imuuze.
Bao linafungwa kama Ulaya UFA labda UEFA Champions League, lakini hii ni NBC Premier League, ligi bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tazama reaction kali.
Pia kuna tetesi zinadai kuwa tayari beki huyu alishasaini mkataba wa awali na klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Kwa hivyo ndiyo mambo jinsi yalivyo, na tayari ameshakwisha kuondoka kambini, na mchezaji huyu inasadika kuwa taarifa za ndani ni kuwa mabosi wa FAR Rabat wameshaweza kufanya naye dili, lakini Simba wanazidi kumwekea ngumu. Wamemwambia awaambie ataje kiasi cha dola 600,000 ambao ni pesa ndefu sana. Hii pesa ni sana bilioni 1.5. Pesa hii ni ndefu sana, ambapo ni moja kati ya kizuizi ambacho kwa upande wa timu mbalimbali zinaweza zikapata ugumu sana kuweza kumchukua mchezaji huyu. Kwa hivyo hapo inabidi aweze kuwaza sana, na hapo anampa wakati mgumu kwa sababu yeye tayari ameshawaza kuondoka na nia yake ni kuweza kuondoka. Tukumbuke issue ya Faisali alikuwa tayari ameshawaza tayari kila kitu hapa, alikuwa tayari hataki kucheza ndani ya klabu ya Yanga na kila kitu alikuwa ameshakimaliza kusudi aweze kuondoka, lakini walimwekea ngumu hadi hapo ilipotumika nguvu ya ziada. Na sasa kwa upande wa Inonga wakati wake ni mgumu kama aliyopitia Faisal. Basi mimi naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.